Mwenyezi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Lail anatueleza ya kwamba maisha magumu ya mwanadamu ni yeye mwenyewe anayandaa, na maisha mepesi ya mwanadamu ni yeye mwenyewe anayandaa. Ukitaka maisha yako yawe ni mepesi, Mwenyezi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa amma man a'ta wattaqa, yoyote mwenye kutoa, mwenye kusaidia, mwenye kutatua shida za watu. Man a'ta wattaqa, mwenye kutoa kisha akamcha Mungu, akamwogopa Mungu, akafata maamrisho yote ya Mungu na kujiepusha na makatazo yote ya Mungu. Wasaddaqa bilhusna, kisha akasadikisha yale yaliyokuwa ya kweli, akamkubali mtume, akawakubali mitume wote, akakubali kitabu cha Mungu, malaika, akayamini kama ipo siku ya mwisho. Fasanuyasiruhu lilyusra, basi mtu huyu tutamfanyia magumu yake yote yawe ni mepesi. Lakini kinyume chake, fa amma man bakhila wastaghna, yule asiyetoa yale tuliyompa katika riziki, iwe ni pesa, iwe ni ilmu, iwe ni chochote ambacho amekuruzuku Mungu na kuna mtu anakihitaji, uweze kumfundisha, pengine ni ilmu au ni pesa, uweze kumwezesha. Fa amma man bakhila wastaghna, usipokitoa kile alichokupa Mungu, wakadhaba bilhusna, na ukayakadhibisha yale mazuri yaliyoyaweka Mungu, fasanuyasiruhu lilusra, basi huyu mtu ujue magumu yake yatakuwa ni rahisi sana kuwa na mambo magumu. Hivyo jawabu la kuwa na maisha mazuri na mambo mazuri katika ulimwengu wa dunia ni katika kutoa na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mambo mabaya na maisha magumu ni kutokutoa katika yale yaliyokupa Mungu, lakini vile vile na kukadhibisha yale mazuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu anaanza Januari hadi Januari hajawahi kusaidia hata shilingi 100, kusaidia maskini, mafukara, mayatima, wajane anaoishi nao katika jamii, alafu unategemea Mungu akufanyie wepesi katika maisha yako, Mungu akutatulie shida zako, wakati wewe shida za watu ambao unaweza kuzitatua uwezi, unaziacha hauzitatui. Fa amma man bakhila wastaghna, yule mwenye kufanya ubakhili hawasaidie watu, fasanuyasiruhu lilusra, tutamfanyia yale magumu kuwa ni mepesi kuyapata. Hivyo ndugu zangu, tukitaka maisha mazuri, tukitaka mambo yetu yawe ni mepesi, na sisi tuwe ni wepesi wa kusaidia pale tunapohitajika kusaidia, na uwezo wa kusaidia tunao. Walhamdulillahi rabbil alamin.